WhatsApp imetangaza kwamba itaanza kuwaruhusu watumiaji wake kuedit, kurekebisha ujumbe ambao umetumwa kwenda kwa sehemu lengwa, kitu ambacho tayari kinafanyika kwa wapinzani wake kama Telegram pamoja na Signal. Kampuni hiyo imesema kwamba ujumbe huu ambao utatumwa utaweza kurekebishwa ama kuwa edited baada ya dakika 15 tangu utumwe. Kwa hiyo umegundua kwamba ujumbe ambao umeutuma kuna kitu umekosea ama unatakiwa kuongeza jambo au vipi, basi unaweza ukaedit pale pale dakika 15. Baada ya hapo inakuwa haiwezekani tena. Katika taarifa yake imesema kwamba hii feature ni kwa ajili ya pengine umekosea herufi fulani, kuongeza muktadha fulani katika ujumbe. Kwa hiyo anasema kwamba tunafurahi kuwaletea control ama udhibiti katika chat zako. Unachohitaji kufanya ni long press, yani kubonyeza kwa muda kidogo katika ujumbe ambao umeutuma, alafu unachagua sehemu ambayo imeandikwa edit katika menu ndani ya dakika 15 tangu ujumbe huu utumwe. Lakini ifahamike pia hii function ya kuedit ilitambulishwa na kampuni mama ya Facebook muongo mmoja uliopita. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza kwa WhatsApp, ambapo unafahamu kwamba WhatsApp sasa hivi ina watumiaji wengi zaidi ambao ni takriban bilioni 2 duniani kote, huku India ikiwa na watumiaji wengi zaidi wa mtandao huu ambao ni zaidi ya milioni 487. Hii function ya kuedit imekuwa ikihitajika sana kwa watumiaji. Kwa mfano, mwaka jana Elon Musk ambaye anamiliki Twitter, yeye vile vile alisema kwamba itawapa hii function subscribers wake wale wanaolipia kuweza kuedit, na wataweza kufanya hivi katika dakika 30 tangu ujumbe upostiwe. Kwa hiyo haiwezi kuwa kwamba muda wote kwamba ujumbe umeutuma jana leo uweze kuedit. Kunakuwa kuna huo muda wa dakika kadhaa kuweza kufanya hilo jambo. Na kwa sasa watu wa WhatsApp wataweza pia kuedit au kuhariri ujumbe ambao wameutuma kwa watu.